Moja tukio kubwa na la ajabu kwa kutokea kwenye historia ya kimuziki hapa duniani ni kumuhusu rapper KanyeWest mwezi Novemba mwaka jana. Rapper huyo alijirekodi kipande cha video kikimuonesha akiwa chooni anayekojolea tuzo ya GRAMMY na kisha kukisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Rapper huyo alichukua maamuzi hayo kama sehemu ya kudai haki juu ya master zake za kimuziki chini ya lebo ambayo imekuwa ikimsimamia kwa muda mrefu sana ya Def Jam Records. Na ukumbuke kipindi ambacho anafanya kituko hicho, tayari rapper huyo kwenye career yake ya kimuziki alikuwa tayari ameshajikusanyia tuzo 21 za GRAMMY. Kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi kupitia tuzo za GRAMMY za 63 zilizofanyika mwaka huu mwezi April. Rapper KanyeWest alikuwa ni mmoja kati ya nominee kupitia kipengele cha album bora ya nyimbo za Injili na aliweza kushinda kwenye kipengele hicho. Sasa tukibaki katika tuzo hizo hizo za 63 za GRAMMY ambazo ziliweza kufanyika mwezi April mwaka huu kutokea Afrika ni Burna Boy pamoja na Wizkid ambao waliweza kushinda tuzo hizo kupitia kwenye vipengele tofauti. Wizkid aliweza kushinda tuzo ya GRAMMY kupitia kipengele cha Best Music Video kupitia single aliyoshirikishwa na Beyonce ya Brown Skin Girl, lakini pia Burna Boy aliweza kushinda tuzo ya GRAMMY kupitia kipengele cha Best Global Music Album kupitia albamu yake ya Twice as Tall. Ni siku mbili zimeweza kupita tangu Burna Boy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram athibitisha kuwa ameweza kuipokea tuzo yake ya GRAMMY rasmi na aliweza kuwashukuru fans pamoja na wazazi wake. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi hasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni video clip ambayo inamuonesha msanii huyu ambaye aliamua kwenda club na tuzo yake ya GRAMMY na kisha kula happy na wana, huku akitumia tuzo hiyo kama glass, yani anamimina pombe then anakunywa kama ambavyo anatumia glass. Video hii imeweza kuwashangaza watu wengi, kila mmoja akiwa na la kwake la kusema, huku wengine wakichukizwa na hiki kitendo, lakini yeye ameweza kuichukulia kama sehemu ya furaha, tuzo ambayo ameweza kuipambania kwa mara ya pili mfululizo na kuweza kuichukua. Ukumbuke mwaka 2019 alipokuwa nominated aliweza kushindwa kuichukua tuzo hii, lakini mara baada ya kuwa nominated kwa mara ya pili akawa ameweza kuichukua. Na kwa kile kipande cha video muone the way ambavyo Burna Boy kila happy na washikaji huku akiwa ameshikilia tuzo yake ya GRAMMY na akitumia kama glass kuinywea pombe.